Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Okay, kama alivyosema kiongozi wangu, kama mnavyojua sasa hivi mimi ni mtumishi, kwa hiyo ndo nilikuwa naongoza ndugu zangu kiroho na hakuna jambo lolote ambalo linaenda bila Mungu kututangulia. Kwa hiyo nilikuwa nawafanyia maombi usiku na mchana, ndio maana mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kabla hatujafanya chochote na kabla sijaendelea, ningeomba kwanza tuombe, kwa sababu mimi siwezi kuongea chochote bila kufanya maombi. Yes. So tuombe. Baba Mungu, tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa rehema na baraka zako kwa siku hii nyingine tena, kwa kutupa kibali cha kuiona siku hii. Sio kwamba sisi ni wema sana, bali ni kwa rehema na baraka zako. Mungu, tunasema asante kwa kutusafisha salama na kurudi salama. Mungu, tunasema asante kwa kila kitu ambacho umetutangulia kule Korea na kufanikisha safari yetu kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya sisi wasanii. Mungu, tunamweka rais wetu, mama yetu mikononi mwako, ukamfunike na ukamlinde kwa damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Baba, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya maadui zake, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya shida zote ambazo zinamwandama mama yetu, ili aende akafanye kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya sisi wasanii. Baba Mungu, endelee kumbariki na kumfunika kwa damu yako iliyo takatifu. Tunasema asante, tunaomba tukishukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
So kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kupata nafasi hii, na mama ametupa nafasi kubwa sana sisi wasanii na tumejifunza mengi sana. Kama nilivyosema, mimi nasisitiza tu tuendelee kumwombea mama sana, kwa sababu hii sio kwa ajili yetu wasanii peke yetu, ni kwa ajili ya taifa zima, kwa sababu sisi tunapozidi kupanuka ajira zinazidi kuongezeka kwa vijana wengi zaidi. Kwa hiyo kwa hayo nitamalizia tena baadaye, nimkaribishe kiongozi wangu aendelee kuongea huku mimi naendelea kuwafanyia maombi. Mungu aendelee kutusimamia.
Amina.
Thank you.
Wema.
Ndugu waandishi, wadau wote, binafsi pamoja na uongozi wetu, tukianza na Bwana Steve pamoja na kaka yetu Idris na wenzangu, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kupitia serikali yetu, mama yetu, Amiri Jeshi Mkuu wa taifa hili, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunapenda kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuitikia wito. Inaonyesha kabisa mmeona kuna jambo la kulisikia kutoka kwetu, na sisi tunasema asanteni sana. Basi napenda kusema kwamba wenzangu wote waliopita hapa wamesema vitu vingi na vya msingi sana katika yale mengi ambayo tumejifunza na baadhi yetu tumejionea ama wote tumepata fursa ya kuona wenzetu wanafanya nini nchini Korea. Lakini nataka kuelekeza mimi maelezo yangu ama hoja yangu katika uwekezaji wa serikali. Safari hii haijafanyika kama safari ya pleasure, sisi kupata exposure tu na kufanya, lakini serikali imeona kuna sababu ya serikali kuwekeza katika tasnia ya sanaa ya uigizaji Tanzania. Uwekezaji una sera moja kwamba mwekezaji hawezi kuwekeza pasipokuwa na faida. Kwa hiyo serikali hatimaye imeangalia sanaa yetu ya uigizaji, ikaona hapa kuna kitu cha kufanyika, kuna kitu inabidi kifanyike kuwekeza katika tasnia hii kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, si maendeleo ya mtu mmoja mmoja, Godliver, Irene, sijui Wema, no. Huu uwekezaji ni kwa ajili ya nchi yetu. Kama tulivyoshasikia wenzetu walivyosema, wametoa shuhuda mbalimbali ya kwamba kuna nchi zimeendelea kutokana na tasnia ya filamu nchini mwao. Tukianza kabisa kielelezo cha kwanza ni Korea kwenyewe.
Serikali yao imeweka miguu, mikono, kichwa, mwili mzima inatazama tasnia ya filamu. Na tunaona walikofikia. Kiasi kwamba filamu ilileta mapinduzi katika uzalishaji wa mapato ya nchi kwa ukubwa, na serikali ikaona kuna sababu ya kuwekeza. Hivyo basi, kwa mama kuona kwamba kuna sababu ya kufanya huo uwekezaji, sisi sasa tulioangaliwa, mama hakuwaona hawa tu ambao wako mbele yenu. Mama aliangalia tasnia kwa pamoja, akainyanyua kwa pamoja, akaichagua. Hivyo sisi wenyewe waigizaji tunataka nini? Tunajiwasilisha vipi? Tutafanya nini kuhakikisha huu mzigo aliobeba mama yetu unasonga pamoja na maendeleo ya nchi yetu? Tunaanza kwanza kwa umoja wenyewe kwa wenyewe, ushirikiano. Tumeambiwa bahari ni kubwa, samaki ni wengi, kila mtu avue kwa namna yake. Lakini bila umoja, bila kuwa na mpango wa kuleta maendeleo, mpango yakinifu wa kuwa na kile kinachotarajiwa, kwa pamoja tuishi kwa umoja na kufanya kazi tukiangalia kwamba hapa nafanya kazi si kwa ajili ya kampuni yangu ama si kwa ajili yangu binafsi, ila naiangalia tasnia yangu. Sisi tunafanyika kama msingi wa lile hekalu ama tuseme lile kasri litakalokuja kuleta tija baadaye kwa ajili ya nchi yetu. Hivyo basi, kama ni msingi usipokuwa imara, uko mbeleni tunaenda kupata majanga. Kwa hiyo ninawasilisha hili kwa ajili ya wasanii wenzetu ambao hawakupata fursa hii. Tazameni, hii ni fursa yako pia, kwamba mimi kujifunza na wenzetu hawa kujifunza na kuwasilisha baadaye, maana yake ni tasnia ya filamu Tanzania, sio mmoja mmoja wetu. Kwa hiyo umoja na mshikamano katika kuleta maendeleo na kufanya kile ambacho serikali yetu inatarajia kusikia na kuona kwa macho kifanyike. Na nikisema msingi, tunatambua ya kwamba stage za kujenga nyumba ni nyingi mpaka kufikia paa na mpaka watu kuingia na kuona kwamba hii nyumba kweli ina wakazi wanakaa na familia inafanyika inakaa humo na inaleta faida.
I must say yani wao wakiwa wanafanya hawafanyi fanyi tu kama sisi tunavyofanya, hawabahatishi. Wanafanya kile ambacho wana uhakika nacho. Tanzania tunakosa vitendea kazi na sehemu maalum za kukamilisha kazi zetu kama wasanii. Tunateseka sana kudeliver message tunayotaka ifikie kwa jamii kwa sababu tunakosa uhalisia. This is something ambayo nimeiona. Na wenzetu wamefaulu kwenye hili sababu wako very digital, wako advanced, updated na wana utilities zote wanazohitaji kwa ajili ya kazi zao. Hawabahatishi kabisa. Kila kitu kinachohusu utayarishaji wa filamu, they have it at their service. That means kwamba they are very very advanced, na ndio maana nimesema kwamba wako serious na kazi zao. Na I must say wameinvest sana na mkono wa serikali umehusika kwa kiasi kikubwa. Tanzania tumejaliwa wasanii wenye vipaji vikubwa mno. We are very very talented, lakini tunachokosa ni vitendea kazi. Na hicho ndio kinachokuwa, yani kinachotuletea shida mpaka tunazidi, I mean, tunakosa uhalisia kwenye kazi zetu. Kwanza, what I need to say ni kwamba tunahitaji elimu. We need to go back to school. Na nikisema kwamba we need to go back to school, naongelea editors wetu lazima waende kupata shule, wasome zaidi kuhusu editing. Producers wetu wasifanye kazi kwa uzoefu, wa go back to school, directors as well, pamoja na wasanii. I think kuna kozi mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia, na hilo ni jambo ambalo mama mwenyewe amesema, amepromise na ataweza kutusaidia katika hilo. I think kitu chochote ambacho unakisomea unaweza ukakifanya kiprofessional zaidi rather than kuwa unabahatisha tu. Tunachohitaji ni perfection, since kila kitu kinachohusu kutengeneza wenyewe sio maisha halisi. Ndio maana hiyo ndio maana nzima ya filmmaking. Na hii ni kuanzia uandishi wa script. Nadhani tukiwa tumepata elimu tutakuwa bora zaidi katika kazi zetu. Nina uhakika hatutakuwa tunabahatisha tukishaingia field. Tunahitaji eneo maalum. This is Me sasa saying, sisi kama wasanii tunasema tunahitaji eneo maalum kubwa, ambayo hii ni vitu ambavyo tumeviona hata tulivyokuwa tuko safari. Tunahitaji eneo maalum kubwa ambalo litakuwa linahusu kila kitu ambacho kinahusu utayarishaji wa filamu. Nikiongelea eneo maalum naongelea eneo ambalo lisilopungua heka 200. This is where we're going to find everything. Tutahitaji equipments, tutahitaji utilities ambazo zitatusaidia kwenye kudeliver and everything. Tumekuwa tukipata changamoto sana when it comes to locations tunapoingia site, kwa sababu unakuta tunapata challenge once unaenda kwenye location, unakuta inabidi ufanye kazi due to.